Yes, mambo vipi? Mimi ni Mwamba wa MwambaFix. Karibu sana ndugu yangu kwenye simulizi mpya. Simulizi inaitwa Desturi. Karibu sana. Nyie mapenzi haya. Mimi naitwa Nzudi. Nina mchumba wangu anaitwa Nyage. Nampenda sana, nampenda mno. Mimi na Nyage tumekaa kama wachumba kwa miaka 4. Tunapendana sana. Tulianza mahusiano tukiwa mwaka wa mwisho chuoni. Kila mmoja alifurahi sana alipofahamu kuwa sisi ni kabila moja. Kwa hiyo wakati wa likizo tulikuwa tukiondoka pamoja kurudi makwetu, sababu tulikuwa tukienda mkoa mmoja. Tofauti ilikuwa ni vijiji tu. Basi uchumba wetu wa miaka 4 ukafika kikomo baada ya Nyage kushika ujauzito. Tukalazimika kufikiria jambo la ndoa. Tukakubaliana kuwa tuingie kwenye ndoa. Basi tukaanza taratibu za ndoa. Nikapeleka jambo lile kwa wazee wangu, wakafurahi sana. Tena walifurahi zaidi waliposikia kuwa ni binti kutoka kabila letu. Basi nikaelezwa taratibu za kufanya kwa ajili ya kwenda kupeleka posa. Nikazifuata. Wazee kutoka katika ukoo wangu wakalibeba jambo la kupeleka posa. Nikawapa mawasiliano ya upande wa kina Nyage. Wakafunga safari, wakaelekea kijijini kwa kina Nyage kwenda kupeleka posa. Mimi nilikuwa nipo nyumbani. Nilikuwa nipo na wazee wangu, baba na mama yangu. Nakumbuka nilikuwa nikihudumiwa kama mfalme siku ile. Mama yangu alikuwa na furaha sana, kila nilichotaka alinipa. Huku mimi nikiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua majibu ya posa yangu na kiwango cha mahari watakachokitaja. Basi tukasubiri, wale wazee wakarudi, lakini nikashtuka sana kuona wale wazee wakirudi kwa huzuni huku wanalia. Mimi, mama yangu na baba yangu wote kwa mshtuko tukasimama kutoka tulipokuwa tumekaa. Baba akawaongelesha wale wazee kilugha, kuwauliza vipi, mbona mnalia? Mkuu wa ule msafara ambaye alikuwa ni babu yangu, yani baba yake mdogo na baba yangu, akajibu kwa kilugha akisema, huyu mtoto wako anataka kuoa nguruwe, anatupeleka kuposa kwenye nyumba ya Wasato. Baba yangu akashika kichwa kwa mshtuko, akarudi kukaa chini alipokuwa amekaa. Mama yangu kwa mshangao akasema, Nzudi, wewe hujui kama Wakibu hatuoi Wasato? Umesababisha balaa kubwa sana. Yule babu akasema, ni ujinga, mmetutukanisha sana. Nikamwambia yule sio Msato, anaitwa Nyage Manyesa, kwa hiyo ni wa Manyesa na si Wasato. Babu akasema Manyesa ni ukoo wa mama yake, anatumia jina la ukoo wa umamani kwa kuwa mama yake hakuolewa. Sasa unajua madhara ya kupeleka posa kwa Wasato. Baba yangu akamkatisha babu, akamwambia tuite kikao cha mila kwa vyovyote, na wao wanajipanga huko. Nikajiuliza wanajipanga na nini? Kiukweli swala la ukoo wetu wa Wakibu kuto kuoa ukoo wa Wasato ni jambo maarufu sana kwa kabila letu, lakini kwa jina lililokuwa anatumia Nyage sikujua kama ni Msato. Nikajiambia sasa itakuwaje na Nyage ni mjamzito. Mama yangu akamuongelesha babu yangu kilugha huku analia, akamwambia watatuwai wao, tafadhali tuiteni kikao cha mila. Nikajiuliza watatuwai nini? Ghafla ikaingia message kwenye simu yangu. Kuifungua ilikuwa ni message kutoka kwa Nyage. Ilikuwa ikisomeka, kumbe koo zetu hazioani, fanya ujilinde unavyoweza, wanafanya mila hapa nyumbani ili wakuue. Nikashtuka. Babu yangu akasema kumjibu mama yangu, nimeshatuma mtu, wazee wanakuja, muda sio mrefu watafika hapa. Nikauliza tutawawahi nini? Mbona sielewi? Babu yangu akasema swala la Wasato na Wakibu kutooana, hata mtoto ambaye hajabalee wa kabila letu analijua. Sasa wewe na usomi wako wote ulikuwa hujui mpaka ukatutuma tupeleke posa. Unajua madhara yake. Inatakiwa tufanye tunavyoweza tumuue yule binti, sababu na wao huko walipo wanafanya wanavyoweza kukuua wewe. Ndio desturi za koo zote mbili zinavyosema. Ikitokea watu wa hizi koo wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kutaka kuoana, na ni bahati tu hamjafika mbali, lakini kama mngekuwa mmezaa au umemtia ujauzito, ingekuwa balaa kubwa sana. Kwa mshtuko nikamuuliza ingekuwaje? Mama yangu akaniambia huu mwiko ni wa siku nyingi sana, ni wa mababu na mababu huko. Ingekuwa mmezaa au umempa ujauzito, ingetakiwa tumuue huyo binti na wazazi wake wote wawili. Na hili sio kwetu tu, ni kwa wote. Na wao pia wangefanya hivyo, wangekuua wewe na wazazi wako wote wawili, yani mimi na baba yako. Nikashtuka sana, nikajiuliza vipi kama Nyage atakuwa amewaeleza wazazi wake kuwa ni mjamzito. Hiki anachosema mama yangu ndicho kitakachofanyika. Wakati najiuliza, ghafla ikaingia message. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Nyage. Ilikuwa ikisomeka, waambie wazazi wako wajilinde pia, sababu inafanyika dawa ili kuwaua nyinyi nyote, wewe na wazazi wako. Nilipomaliza kusoma ile message nikanyamaza, sikusema chochote. Mama yangu akasema lazima ifanywe hivyo, inaitwa kukata usio. Nikamuuliza kukata usio ndiyo nini? Mama akaniambia usio ni kuusafisha ukoo. Tunaamini Wasato ni wachafu kimila, ndiyo maana hatuwaoi wala kuwa na mahusiano nao wala kuunga nao udugu. Sasa ikitokea mmefanya hivyo na mkazaa kabisa, ni lazima tukate usio, tuutoe ule uchafu mliotaka kuingiza kwenye ukoo. Na uchafu unatolewa kwa kuua hao watoto wote waliozaliwa, lakini kuua huyo mama yao, yani binti wa Kisato na wazazi wake wote wawili. Mama yangu aliposema vile nikakaa kimya, nikashusha pumzi, nikajiambia itakuwaje? Nikajiuliza, hivi haya yanatokea kweli au ni mambo ya mila na desturi tu, mambo yao hawa wazee tu? Ghafla nikasikia mlango unafunguliwa, wakaingia wazee wa ukoo wakiwa wamevaa kiasili, huku wakiwa wamebeba mikoba miwili ambayo imesukwa kwa ukili, ni kama vikapu. Walipoingia tu, babu yangu akazungumza kilugha kuwaambia, kaeni chini tuanze kazi, tukichelewa wale washenzi watatuwahi. Wale wazee wakakaa chini. Mmoja kati ya waliokuwa wameshika mikoba akafungua ule mkoba, akatoa upande mmoja wa kiwembe, yani kiwembe nusu, na unga mweusi akanipa. Aliponipa akaniambia, kama ulishawahi kufanya mapenzi na huyo binti wa Kisato, nenda kachanje uume wako kwa hicho kiwembe, halafu upake huo unga, fanya haraka, ukichelewa watakuua. Hiyo ndiyo kinga ya kuzuia kifo chako. Nikapokea vile vitu nikawa kama na vishangaa. Baba yangu kwa kunifokea akaniambia nenda haraka. Basi nikapiga hatua nikaelekea chooni. Nilipofika, kabla sijavua nguo, nikiwa nimeshika tu vile vitu, yani kipande cha kiwembe na ule unga, nikajiambia hivi, ni kweli hiki kiwembe na huu unga ndio vitanilinda na kifo? Nikajiambia haya mambo haya ni mambo ya wazee wenyewe, mambo ya mila na desturi, mambo ya zamani haya. Nikajiambia ngoja nimpigie simu Nyage nizungumze naye vizuri kuhusu hili jambo. Basi nikatoa simu yangu nikampigia simu Nyage. Kupiga simu ikaita sana bila kupokelewa. Nikapiga namba yake nyingine, simu ikaita mara moja tu ikakatwa. Nikajiambia au hayupo katika mazingira mazuri ya kuzungumza. Nikajiambia kwa jinsi ninavyompenda Nyage, kweli nitaweza kuishi bila yeye? Nikaanza kufikiria tulivyokuwa tunapendana, nikafikiria ahadi zote tulizopeana. Nikajiambia kweli nitaweza kuoa mwanamke mwingine mimi, nianze naye maisha, nianze upya? Nikajiambia hapana. Halafu nikajiuliza, kwa hiyo natakiwa nisimuoe Nyage, halafu Nyage anatakiwa auliwe. Nikajiambia hizi ni mila gani hizi? Nikajiuliza sasa anauliwa kwa kosa gani? Nikajiambia mbona sielewi, mbona haya mambo ya mila yananichanganya? Nikajiambia ngoja nimuulize Nyage kwao wamempa maelezo gani kuhusu hili jambo. Nikainua simu ili nibonyeze kitufe kupiga namba ya Nyage kwa mara nyingine. Kabla sijafanya hivyo ikaingia message. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Nyage. Ilikuwa ni message inayosomeka, nimenyang'anywa simu yangu kubwa ili kuzuia mawasiliano na wewe. Hii simu yangu ndogo hawaijui. Sijui ni mila gani hizi, lakini naona wazee wa ukoo wapo serious sana. Nikamjibu kumwambia tafuta sehemu nzuri nikupigie tuzungumze, Akaniambia hatuwezi, nimezungukwa na mabibi wananilinda. Hapa nilipo nipo chooni, nimepewa dawa niweke huku chini kwa bibi kama kinga ya kuzuia kifo changu. Yaani sielewi. Nikashtuka sana baada ya kuisoma ile message ya Nyage. Nikamjibu kwa kumwambia mimi pia nimepewa dawa nijichanje kwa babu halafu niipake. Nikaituma ile message kwa Nyage. Nyage kanijibu sijui tunafanyaje, mimi siwezi kuolewa na mtu mwingine, bora nife kuliko kuolewa na mtu mwingine. Kabla sijaijibu ile message, nikasikia lango la chooni linagongwa, huku sauti ya baba yangu ikisema, wewe hiyo dawa umeshamaliza kuweka kama ulivyoelekezwa, unasubiriwa wewe tu ili watu waanze kazi. Nikamwambia namalizia. Nilipomwambia vile, nikaichukua ile dawa nikaiangalia, nikakiangalia na kile kipande cha kiwembe, nikajiambia hapana. Nikaimwaga ile dawa chooni, kisha nikamwagia maji. Nikajiambia ngoja niwarudishie kiwembe chao, siwezi kujichanja na kiwembe kilichotumika nikajitia maradhi, halafu nijipake dawa zisizoeleweka. Hapana, siwezi. Hapa nifanye nikimbie, nimwambie na Nyage akimbie, tukimbie hizi mila zao. Baba yangu akaendelea kugonga lile lango la chooni, akaniambia wewe bado hujamaliza tu. Nikamwambia namalizia, natoka sasa hivi. Basi nikamwagia maji kile kiwembe kukisafisha, kisha nikafungua mlango wa choo nikatoka. Nikamwambia baba yangu tayari. Baba akaniambia haya, twende. Tukapiga hatua tukarudi pale walipo wale wazee. Kufika tu mama yangu akawa kama kashtuka hivi kuniona, akapiga kelele ya kama kuugulia maumivu, akaanguka chini, akawa anatokwa na mapovu puani na mdomoni, akahema pumzi moja kwa nguvu, halafu akakaa kimya. Yule mzee aliyenipa dawa akachukua kioo kidogo kutoka kwenye mkoba, akawa anachungulia, akasema, du, wewe hujapaka ile dawa niliyokupa kama nilivyokuelekeza. Ona sasa wamemuua mama yako, halafu kumbe huyo binti ni mjamzito. Nikabaki nimepigwa na butwaa. Mama yangu akawa yupo chini. Yule mzee akamwambia baba yangu kwa kilugha, wameshaua mkeo, lakini huu ni uzembe wa mwanao. Sasa umebaki wewe na yeye, mkizembea sasa hivi mtakufa. Baba yangu akawa analia huku ananiongelesha kilugha, ananiuliza una akili sawasawa wewe? Hivi unajua hiki unachokifanya? Nikaogopa sana kwa jinsi mama yangu alivyokuwa amelala pale chini, anatokwa na mapovu puani na mdomoni, ni dhahiri alikuwa ameshafariki. Nikajiambia hivi vitu ni vya kweli, ina maana wazazi wa Nyage ndio wamemuua mama yangu. Woga ukaanza kunitawala. Yule mzee akachota ile dawa ya unga kutoka kwenye kapu akanipa, akaniambia haraka kajichanje kwenye kichwa cha uume wako upake hii kabla hawajakumalizeni. Huku nikiwa natetemeka kwa woga, nikachukua ile dawa. Sikuelekea chooni kwa kuwa wale wazee pale wote ni wanaume. Nikageukia ukutani haraka haraka, nikashusha nguo, nikajichanja kwenye kichwa cha uume wangu, nikapaka ile dawa. Nilivyomaliza nikawaambia tayari. Nilikuwa naongea huku na hema juu juu kwa woga. Yule mzee akasema hapo sasa tunaweza kufanya kazi. Baba yangu huku akilia akasema, naomba tuwakomeshe hawa Wasato kwa hali yoyote ile, niko tayari kugharamikia chochote ili kulipa kisasi. Hawawezi kuniulia mke, mashetani hawa. Yule babu yangu, baba yake mdogo na baba, akaniambia umesababisha balaa kubwa sana. Yule mzee aliyenipa kiwembe na ile dawa akasema sasa ngoja tujibu mashambulizi, inabidi tuue wote, huyu binti na wazazi wake wote wawili. Mzee mwingine ambaye alikuwa amebeba mkoba akasema ujauzito ni wa miezi mingapi? Nikajiuliza anataka kufanya nini? Nikamwambia mitatu. Akasema vizuri, tumuue kupitia hiyo mimba. Nikashtuka, nikajiambia ina maana wanamuua Nyage. Lakini kwa wakati huu sikushtuka sana, sababu tayari mama yangu alikuwa pale chini ameshafariki. Sikuona kama Nyage kuuliwa ni jambo kubwa sana au gumu sana kwangu. Baba yangu akasema ndiyo, anzeni na huyo huyo binti, tukiua huyo hao wazazi wake ni wepesi tu. Basi wale wazee wakaniambia sogea hapa kati.
Nikiwa na hofu kubwa sana, nikapiga hatua nikasogea kati. Nikawa nimesimama pembeni ya mwili wa mama yangu. Muonekano wa mama usoni ulikuwa sio mzuri, sababu ilikuwa ikionyesha dhahiri kuwa ile ni maiti. Kabla hawajaniambia chochote, nikawaambia wazee wangu, sasa si inabidi tumfunike mama, sio vizuri akiendelea kukaa hivi wazi. Babu yangu akasema, nyamaza, hujui kitu mbele ya sisi wazee, kaa kimya, fanya unachoelekezwa. Nikanyamaza. Wale wazee walioshika mikoba wakaanza kuhesabu vidole vyangu vya mkono kwa kuvishika kabisa. Nikawa nina hofu sana. Nikahisi simu yangu ina vibrate. Haraka nikaiminya kuzuia isiendelee kuvibrate, wasije wakasikia wakanipora kama wazee wa Nyage walivyompora simu. Basi wale wazee wakahesabu vidole vyangu kisha wakaacha. Mmoja akamwambia mwenzie kwa kilugha, nimeshaua kitoto kilichopo tumboni, bado mama. Nikashtuka sana. Nikajiambia ina maana ujauzito ambao Nyage anao ndio umeshaharibika au wanamaanisha nini? Nikasikia yule mzee aliyeambiwa akimjibu mzee aliyemwambia kwa kusema, basi kazi iliyobaki ni nyepesi sana, tumalizie na yeye mwenyewe mama aliyebeba hicho kitoto tumboni. Akamwambia mpe dawa ya soso akaichanganye na maji aje nayo hapa tumalize kazi. Tukishaua huyo halafu tuanze wazazi wake. Nikapewa dawa, nikaambiwa nikaichanganye na maji halafu niirudi nayo pale. Nikapokea ile dawa nikajiambia ina maana mikono yangu inashiriki kumuua Nyage wangu. Nikajiambia hapana. Lakini nikamwangalia mama yangu jinsi alivyolala pale chini. Nikajiambia hizi mila hizi zimeniulia mama, sasa zinaenda kuniulia na Nyage. Hapana. Nikajiuliza nifanye nini. Yule mzee aliyenipa dawa akaniambia kwa kunikalipia, unachelewa chelewa sana. Mwanzo ulichelewa akafa mama yako, safari hii ukichelewa wanakuua wewe. Basi haraka baada ya kusikia maneno yale, nikapiga hatua huku nikiwa nimepanic. Nikaelekea jikoni, nikachukua ndoo ya maji, nikafunua mfuniko, nikamimina ile dawa nikaichanganya. Kisha nikatoa simu yangu mfukoni ili kuangalia ilipo vibrate ni nani alikuwa akipiga. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Nyage. Ilikuwa ni message inayosomeka, naona wanashangilia kuwa wamemuua mama yako. Ni kweli? Kama ni kweli, fanya unavyoweza kuepuka kifo, sababu wanachohangaikia hivi sasa ni kukuua wewe. Nilipoona ile message ya Nyage nikashtuka sana. Haraka nikainua ile ndoo ya maji niliyoweka dawa nikarudi nayo pale walipo wale wazee. Wale wazee wakaniambia pita nayo hapo kati. Nikafanya kama walivyonielekeza. Yule mzee aliyenipa ile dawa akaniambia vua nguo zote tufanye hii dawa. Nikamuuliza hii ndiyo itamuua yule binti niliyetaka kumuoa? Kabla yule mzee hajajibu chochote, baba yangu akasema wewe ni mpumbavu sana. Unahofia hofia hiko kinguruwe chako kufa. Huoni kama wamemuua mama yako? Hebu muangalie mama yako hapo chini. Unataka nini? Unataka na mimi nife? Hivi unajua vizuri hili swala letu sisi Wakibu na Wasato au? Babu yangu akamzuia baba yangu kama kumtuliza. Kisha akanigeukia akaniambia, najua unampenda sana Nyage, najua, lakini uliingia kwenye shimo ambalo ulikuwa hulijui. Wasatu ni watu wabaya sana. Ukifanya mchezo watawasambaratisha wote, wewe na baba yako. Nadhani unamuona mama yako hapo chini ameshakufa. Sasa unataka wewe na baba yako mumfuate, si ndio? Yule mzee aliyenipa ile dawa akasema, kijana, fanya nitakachokuelekeza. Ukiogopa kumuua yeye atakuua. Sogea hapa. Nikawa nasogea huku natetemeka kwa woga. Nikajiambia mimi nimuue Nyage? Moyoni nikawa na sita, lakini sikuweza kukuonyesha kusita kwangu mbele ya wale wazee. Basi nikasogea. Yule mzee akaniambia vua nguo zote. Nikaanza kuvua nguo nilizokuwa nimevaa. Nilikuwa navua taratibu taratibu kwa uoga. Yule mzee mwingine mwenye mkoba akasema, hivi wewe unataka kuishi kweli wewe? Hapa tunachofanya ni kuokoa maisha yako na ya baba yako. Hivi unajua uchawi wa Kisato wewe? Bila kuua mtu upande wao watatuzidi nguvu, na wakituzidi tu itakuwa ni rahisi kuwamaliza nyinyi wawili, yani wewe na baba yako.
Baba yangu akapiga hatua akanisogelea pale niliposimama, huku akilia, akawa anaongea kwa hasira sana, huku ananivua nguo nilizokuwa navua taratibu. Akawa ananivua huku anasema, kama wewe unataka kufa ni wewe, mimi sitaki kufa, mpuuzi wewe. Huyo Msato sijui amekufanya nini. Baba akavutavuta nguo zangu zote kulivua. Alipomaliza yule mzee akaniambia lala. Nikamuuliza nilale hapa chini? Akaniambia ndio, lala hapo chini, lala chali. Kinyonge nikawa nalala, lakini nilikuwa nikisitasita, nikijiambia kweli ndio ninamuua Nyage. Nafsi moja ikawa inaniambia ni Nyage huyo huyo ndio amesababisha kifo cha mama yako, na kama hutomuua utakufa wewe. Na nafsi nyingine ikawa inaniambia kwa wema wote ule wa Nyage kwako, kuanzia mapenzi yake kwako, kukujali, huruma yake kwako na mengine mengi aliyokufanyia, hastahili kuuliwa na wewe. Basi nikawa nipo njia ya panda. Basi nikawa nipo njia panda, sijui cha kufanya. Nilipolala wale wazee wawili wakasimama, wakasogeza yale maji karibu yangu. Mmoja akatoa shuka mbili nyeupe kutoka kwenye mkoba, kisha akaniambia fumba macho. Nikiwa na hofu nikafumba macho, lakini kwa kuwa nilikuwa nikiogopa, nikawa nafungua macho kijanja kuchungulia kuona wanataka kufanya nini. Babu yangu akamuongelesha baba yangu kwa kilugha, akamwambia hapo wanamaliza shughuli, yule binti lazima afe, wanaloga kama wanaosha maiti, haponi, kwa uchawi huu hawezi kupona. Basi nilipochungulia nikaona kwa mbali mmoja wa wale wazee akasogeza ndoo ya maji, akachukua kikopo kidogo kwenye mkoba, akawa anachota maji kutoka kwenye ile ndoo, huku anaongea maneno ya kilugha yaliyokuwa yanamaanisha naamuru kifo kwa josho hili, naamuru kifo kwa josho hili. Akawa anarudia rudia maneno yale huku ananimwagia yale maji upande wa kulia wa mwili wangu. Mzee mwenzie akamwambia mara tatu upande wa kulia, mara tatu upande wa kushoto, halafu tutamgeuza mgongoni, mwisho tutamalizia na kichwa. Tukimkosa hapo, mimi sio mzee Ndunda. Basi wakanimwagia ile dawa kwa utaratibu ule mpaka wakamaliza. Lakini muda wote wakati wananimwagia dawa, akili yangu ilikuwa ikimfikiria Nyage, huku nikijiambia Nyage ndiyo anakufa hivi, mimi ndiyo namuua Nyage. Basi wakanimwagia mpaka wakamaliza. Walipomaliza wakaniambia taja jina la huyo binti mara 7 ili tumalize kazi, aondoke duniani. Nikakaa kimya, nikajiambia ina maana mimi ndiyo namuua Nyage. Roho ikawa inaniuma sana, na nikawa najiona nitakuwa najidhulumu mwenyewe kushiriki kumuua mtu ninayempenda, na ni jambo ambalo litanitesa sana moyoni. Nikaikumbuka message ya Nyage aliyonitumia iliyokuwa ikisema, sijui tunafanyaje, mimi siwezi kuolewa na mtu mwingine, bora nife kuliko kuolewa na mtu mwingine. Nikajiambia Nyage kwa jinsi anavyonipenda hastahili kifo, tena kifo cha kuuliwa na mimi hapana. Babu yangu akaniita jina Mzudi, nikamwangalia bila kuitika. Akaniuliza, upo tayari kufa wewe na baba yako ili Nyage aishi? Nikabaki kimya. Baba akawa anataka kunifuata pale chini nilipolala. Alikuwa na hasira sana. Babu yangu akamzuia. Pale pale alipozuiliwa, baba akawa anazungumza kwa hasira. Akaniambia, taja jina la huyo msichana mara 7 kama ulivyoambiwa, unataka tufe? Nikawa na hema juu juu, nikaanza kutaja jina la Nyage huku nikiwa na hofu. Nikasema Nyage, Nyage, Nyage. Ilipofika mara ya 6 nikanyamaza. Yule mzee akaniambia mara 7, umeishia mara ya 6. Mdomo wangu ukawa mzito, nikawa nashindwa kulitaja jina la Nyage kwa mara ya 7. Nikajiona namuua Nyage wangu. Mmoja kati ya wale wazee waliokuwa wanafanya dawa akasema kuuliza, huyu ngariba wake nani? Nikawa nimegeuka na mtazama usoni. Akaniuliza, ngariba wako nani? Kabla sijamjibu nikasikia kishindo. Kugeuka ni baba yangu ameanguka chini, anatapatapa, anatupa tupa miguu na mikono. Nikajiambia baba naye anakufa. Kwa mshtuko nikainuka kutoka pale chini nilipokuwa nimelala. Nikamsogelea baba yangu kutaka kumshika. Kabla sijamshika, nikasikia sauti ya mmoja kati ya wale wazee waliokuwa wakinifanyia dawa.
akiongea kwa nguvu kunizuia. Akaniambia, "Wewe muache, usimshike, muache." Akaniambia, unaona sasa baba yako anakufa pale. Yule mzee mwingine akaniambia, mkojolee usoni haraka sana ili uzuie asife. Kama hauna mkojo atakufa. Fanya haraka, hiyo ndiyo dawa pekee ya kumuokoa kwenye kifo. Basi haraka nikatoa uume wangu, nikajikamua, nikamkojolea baba yangu usoni. Nilipomkojolea tu akatulia, akaacha kutapatapa kwa kurusharusha mikono na miguu. Babu yangu akaniambia, haya ndiyo unayoyataka. Unaona sasa, baba yako alikuwa anaondoka na yeye kama alivyoondoka mama yako. Baba akawa amelala pale chini, ametulia, anahema juu juu. Mmoja kati ya wale wazee akasema, Nzudi, yani wewe uko tayari wazazi wako wote wawili wafe na wewe mwenyewe ufe sababu tu ya huyo mwanamke wa Kisato, eh? Nikabaki kimya. Moyoni nikajiambia, ina maana kina Nyage ni kweli wanafanya dawa kwa ajili ya kuua wazazi wangu, lakini kwa ajili ya kuniua na mimi mwenyewe. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Sababu kumuua Nyage siwezi, lakini kuruhusu baba yangu afe kama alivyokufa mama yangu siwezi, na pia hata mimi mwenyewe siwezi kuruhusu waniue. Yule mzee aliyeniambia nimkojolee baba yangu usoni akaniambia, sikia kijana, usitupotezee muda. Kama huwezi kufanya tunachokuelekeza, hakuna maana ya sisi kuwa hapa. Unajua mpaka saa hizi ilitakiwa uwe umeshakufa, lakini dawa tuliyokupa ujichanje kwenye uume wako halafu uipake ndio inayokukinga na kifo mpaka sasa. Kwa hiyo kama hutaki kutaja jina la huyo mwanamke wako mara 7 kama tulivyokuelekeza, sisi tutaondoka, sababu hakuna kazi itakayofanyika hapa. Kinachotakiwa ni utaje jina la mwanamke wako mara 7, halafu tukufunge sanda mfano wa mtu anayeenda kuzikwa. Basi tunakuwa tumekamilisha kazi. Huyo binti atakufa. Tukishamuua, kumalizia kuwaua wazazi wake ni kitu chepesi kabisa. Lakini kama kwako ni ngumu kumuua huyu mwanamke aliyesababisha kifo cha mama yako, tena mama yako mzazi aliyekuzaa, mama aliyekuweka tumboni miezi 9, aliyekulea kwa tabu, mama ambaye alikuwa hali mpaka ahakikishe umekula, halali mpaka ahakikishe umelala. Mama huyu amekufa sababu ya huyo mwanamke, lakini wewe na baba yako mtakufa pia muda mfupi kutoka sasa sababu ya huyo huyo mwanamke, kama tu hutotaja jina lake mara 7. Sasa unachotaka ni nini? Yule mzee mwingine akasema, tunapoteza muda, tuchukue mzodi tuliyomwekea tuondoke. Yule mzee aliyenieleza kuhusu mama akaniambia, tunachukua kinga yetu tuliyokuwekea, kinga uliyoichanja kwenye uume wako, halafu tukiondoka tuone kama utachukua hata sekunde. Yule mzee mwingine akafungua mkoba, akatoa usinga na kakichungu kadogo, akawa ananisogelea usawa wa uume wangu, anataka kunipangusa na usinga kwenye uume wangu. Babu yangu akamshika mkono yule mzee kumzuia, halafu akaniambia, akikupangusa huo usinga kwenye uume wako ujue ameshatoa kinga, na kuhakikishia baada ya kuitoa hiyo kinga hata mlangoni hawafiki, utakuwa umeshakufa. Kwa hiyo uamuzi ni wako. Nikakaa kimya, nikajiambia ina maana nife mimi halafu Nyage aendelee kuishi. Nikajiambia lakini hiki kinachoendelea hakijafanywa wala kusababishwa na Nyage, ni mambo ya mila tu na desturi. Yule mzee akasema hatuna muda, hatuwezi kufanya mambo ya kitoto. Mwanaume asiyejua mila zake na desturi hastahili kuwa baba huyo. Baba yangu taratibu akainuka kutoka pale chini alipokuwa amelala, akawa anaongea kwa tabu kidogo. Babu yangu akamnyamazisha, akamwambia nyamaza, tusimlazimishe, huyu ni mtu mzima, hiari anayo yeye. Nikajiambia sina namna, ngoja tu nifanye wanachotaka. Basi nikarudi kulala pale chini kama nilivyokuwa nimelala. Nikajiambia namuua Nyage. Basi bila kusema chochote nikaanza kutaja jina la Nyage. Nikasema Nyage, Nyage, Nyage. Wote wakakaa kimya, wakawa wanahesabu jinsi ninavyotaja jina la Nyage ili kuhakikisha kama zitafika mara 7. Nikataja mpaka mara ya 6, nikanyamaza, nikasita kidogo. Kisha nikajiambia potelea mbali, nafanya kwa ajili ya kuokoa uhai wangu. Nikataja jina la Nyage kwa mara ya 7 kama nilivyoelekezwa na wale wazee. Nilipomaliza, mzee mmoja akachukua yale mashuka meupe Wakayafungua, wakaanza kuyachanachana vipande vitatu, wakayatandika, wakanibeba, wakaniweka kati kati ya moja ya shuka. Waliponiweka wakawa wanaweka sawa lile shuka ili wanifunge mithili ya maiti inavyovalishwa sanda. Wakati wanaliweka sawa, ghafla nikasikia sauti ya vibration kwenye simu yangu iliyokuwa kwenye mfuko wa suruali niliyokuwa nimeivaa, suruali ambayo ilikuwa pembeni ya kichwa changu, ambapo ndipo ziliwekwa nguo zangu zote nilizovua. Nikainuka, nikajisogeza, nikachukua suruali yangu, nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa simu yangu kuangalia. Ilikuwa ni message. Ilikuwa ni message kutoka kwa Nyage. Ilikuwa ikisomeka: naumwa sana, najisikia vibaya sana, natokwa na madonge ya damu sehemu za siri, nguvu zimeniishia, nasikia kizunguzungu kikali sana, siwezi hata kutazama. Bibi zangu wameniambia kwenu huko ndio mmeniulia mtoto wangu aliye tumboni, na hivi sasa wewe ndio unafanya dawa ili kuniua. Nzudi, hata kama ni kweli unafanya hivyo, kaa ukijua na kupenda sana Nzudi.